Magwesela. Wanatoa pasi za uhakika tena zinazomfikia mlengwa, sawa tu na viungo wa timu ya Yanga. Tunakukaribisha sana na tunataka tukuhakikishie kwamba sisi watu wa Geita tutakupa kila aina ya ushirikiano kwenye kazi yako hii, na kwa kweli tunamwamini Mungu, na kwa taarifa tulizopata kutoka mahali ulikofanya kazi, umeacha alama kubwa. Tunaamini uwepo wako Geita utatuletea mambo makubwa. Nataka nikuhakikishie kwamba serikali na hasa serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan itaendelea kukupa ushirikiano wewe pamoja na viongozi wengine wa dini ili tuweze kusogeza mbele maendeleo ya watu wetu. Baba Askofu, naomba vile vile mpokee pongezi nyingi sana kutoka kwa serikali kwa kazi ambazo mnazifanya kuwahudumia Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Tumesikia hapa Baba Askofu umetaja miradi mbalimbali ya kuwahudumia Watanzania. Kwenye elimu mmejishughulisha sana, kuwa na shule, lakini kwenye ustawi wa jamii kuwachukua watoto walio katika mazingira magumu, lakini kwenye afya kuwafata walio mbali hasa visiwani na kuwapelekea huduma kwa ajili ya kuwapatia tiba. Kazi hii serikali peke yake haiwezi, inahitaji sekta binafsi, lakini inahitaji taasisi za dini kama kanisa la AIC. Naomba kwa moyo mkunjufu mpokee shukrani za serikali kwa moyo mlionao wa kuwahudumia watu, si tu kiroho, lakini kuwahudumia kimwili. Na kwa niaba ya serikali nimezipokea shukrani nyingi mlizotoa na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na naomba niwahakikishie kwamba shukrani na pongezi mlizozitoa kwake nitazifikisha bila kupunguza chochote. Nataka niwahakikishieni nitazifikisha bila kupunguza chochote. Baba Askofu, nitazifikisha bila kupunguza chochote, kwa sababu mama yetu anapenda kuwa na ushirikiano mkubwa na viongozi wa dini. Ninapokwenda kumalizia hotuba yangu ili nisiwakwaze waliotangulia kusema, naomba niwahakikishieni waumini wote wa Geita, tumempata kiongozi wetu mpya, baba yetu Askofu Ng'wala. Niliwaambia Mwanza, nataka nirudie hapa kuambieni. Ndugu zangu, askofu huyu alikuwa mchungaji. Mungu wetu amempandisha daraja kumfanya kuwa askofu. Hajapoteza uchungaji, ameongeza daraja la uaskofu. Lakini muhimu sana mjue, hajapoteza ubinadamu wake. Yeye ni mtu kama tulivyo sisi. Wakati anafanya kazi yake, atafanya kazi na sisi wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na waumini, kwaya mbalimbali, na hata wale ambao kanisani huwa hawapendi kazi yoyote ila kuhudhuria kanisani, na wao watafanya nao kazi. Kwa sababu hiyo, baba huyu ili kazi yake aifanye kwa uhakika, ni lazima tumpe ushirikiano mkubwa, ni lazima tumtie moyo, ni lazima tumsaidie. Wakati fulani akifanya kazi ya huduma za kiroho, tujue bila shaka, na hili wala hahitaji kujipigia debe, sisi tuseme tuna wajibu wa sisi kuhakikisha na sisi mambo yake ya kimwili hayayumbi. Baba amekuja amenawili, asikae hapa baada ya miezi mitatu akazeeka kuliko alivyokuja, itakuwa aibu kwa watu sisi watu wa Geita. Ninafahamu kanisani wako watu wengine kazi yao ni kuvunja moyo. Tunawaomba kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuvunja moyo isisimame katikati ya kanisa. Mambo mazuri aliyofanya na Askofu Magwesela, amemleta mwanafunzi wake Mungu ili aje ayaendeleze na kufanya zaidi ya hayo. Tumtie moyo, tumuunge mkono. Wakati fulani atakapokuja kupata daraja jingine aseme ninajuta kuhama Geita. Na mimi nawaomba watu wa Geita, tumpeni ushirikiano. Baba Askofu, na wewe wakati fulani tutakukwaza, utusamehe. Unaongoza wanadamu, uongozi malaika. Kuna wakati mwingine tunatofautiana kuelewa. Kuna mwingine anaelewa baada ya nusu saa, mwingine ataelewa kesho, mwingine toka amebatizwa hiyo katekisimu bado muumbaji wa watu ni nani, hata hilo neno analikumbuka ila hajui maana yake. Utuvumilie.